Siku zote mtoto akilia wembe mwache ajikate. Umeingia mwenyewe kwenye 14 zangu.
Nimeshakuona.
Naona uwezo wako unazidi kuimarika kila siku, na umeweza kujua kuwa niko hapa. Kweli unafaa kuwa mke wangu.
Unaongea nini wewe?
Utaniwi.
Sitaki utani na wewe Zamba. Narudia tena, sitaki utani na wewe. Kazi kuwa tu vijana watu hapa kijijini wasiokuwa na hatia. Una nini lakini?
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwenyewe. Ni umu.
Nimeshakueleza usiwe na haraka, taratibu atajua anapaswa kuwa wapi na kufanya nini.
Mama! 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 Mama, kwani kaka alikuwa mkatili kiasi hiki? Kwa nini kaka alikuwa mkatili na watu wasiokuwa na hatia? Kwa nini umemkosea nini? Yaani mama, nikisimama tu na binadamu wa kiume leo, kesho tumuone tena, kesho ipo tena. Kwani alikuwa mkatili kiasi hiki mama?
Usiku utabaki kwa usiku tu mwanangu, mchana pia utabaki hivyo hivyo. Muda utasogea, wakati utafika, siku itapita, ukweli utajulikana tu mwanangu, usijali.
Unasema hivyo mama?
Usijali mwanangu, wahenga walisema polepole ndio mwendo. Utajua tu wakati ukiwadia.
Neema. Neema.
Afadhali umekuja mwenyewe huku, maana nilitaka nikufuate huko unapoishi. Bila shaka umeletea jibu langu. Joeli!
Neema. Kuna nini? Mbona kasi sana unaniogopesha?
Kuna nyoka ameingia ndani.
Kuna nyoka?
Mm.
Neema, mimi sitaki. Niache. Sitaki sasa, sitaki. Sitaki ujinga, sitaki ujinga, sitaki. Niache. Neema, nakuomba niache kwa usalama wako. Sijui unanielewa?
Jamani Joeli, nakupenda mwenzio, nakuhitaji. Nimekupa chakula, umeshindwa hata kutoa sumu. Kwa nini unanifanyia hivyo jamani?
Neema, mimi sio mtu wa kuchovya chovya kila sehemu. Nishakwambia ninampenda Nailat. Si unanielewa?
Jamani Joeli, jaribu hata mara moja kunifikiria Joeli.
Hebu niache bwana. Wewe. Wewe.
Joeli, mbona kama upo na mimi hapa?
Na hapana, mimi sipo kwa hilo. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Oh. Mimi niko pamoja na wewe Joeli. Lolote utakalo kutoka kwangu, kama nina uwezo nalo, nitakusaidia. Iwe mvua iwe jua, niko pamoja na wewe. Na wewe.
Sawa. Nilikuwa nakuomba unisaidie kumwambia Nailat kuwa nampenda.
Nini? Joeli, naomba uondoke. Naomba uondoke. Toka nimekwambia.
Da. Nishayatimba? Hapana. Ila mimi sina kosa bwana.
Neema shoga yangu, Joel amekwambia anampenda Nailat, wewe ya kuhitaji. Unang'ang'ania nini au unayatafuta?
Kwani wewe anakuhusu?
Hey!
Kila kuitwapo leo
Unamfanya mamako azidi kuongeza upendo. Wewe ni shujaa wa moyo wangu. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia. Lakini mimi naona muda unazidi kwenda sana. Kwa nini tusimwambie Nailati ukweli ili aweze kufuata taratibu zetu za jamii yetu ya nyoka? Maana naona anabweteka sana na binadamu.
Hilo niachie mimi. Samaki bado hajakauka, tunamkunja bado mbichi. Leo ni siku yako ya kujua taratibu na sheria za nyoka na jinsi tunavyotakiwa kuishi. Nimemleta Nailat ili aweze jua mahala hapa patakatifu mkuu, maana hana budi ajifunze kuziishi mila zetu kama nyoka.
Nyoka anatakiwa kuishi na nyoka. Nyoka hana huruma, lakini naiona roho ya huruma ndani ya huyu nyoka mdogo. Nyoka hatuna huruma na binadamu hata kidogo, sababu binadamu hawaaminiki. Hivyo basi, nyoka wanatakiwa kuishi wao, nyoka wanatakiwa kupendana wao kwa wao na kuoana pia.